Mganga Ndele, mpango wako ulionao kwenye kijiji chetu hauwezi ukatimia kamwe, na unachotaka kukifanya ndani ya kijiji chetu cha Itumbi hakitakusaidia chochote kile. Binti wa mfalme unayemhusisha kwenye mpango wako hana hatia yoyote ile. Ni vyema ukamwacha kama alivyo.
Ni muda mrefu sana nilikuwa nakutafuta. Leo siwezi kukuacha salama. Leo siwezi kukuacha salama.
Mganga Ndele, sikuja kwa ajili ya hili.
Nabuyile najile ani mbaulo lesimbombo shababomba ani nigangandere amambo gavala wolo wolo nzaga kaya.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.
Mwana mfalme, binti mfalme amefika.
Komoni.
Dadu.
Kaka, nimeitikia wito wako. Nimekuja kusikiliza kakangu.
Ndio dadangu. Hivi unajua wewe ni taa kwenye kijiji chetu?
Nafahamu kaka.
Umekuwa ni mtu ambaye unaleta mwanga kwenye kijiji hiki.
Kaka, una nini? Kwa nini unaongea maneno kama hayo?
Kuna kitu kimoja napaswa nikueleze.
Nafurahi kusikia maneno mazuri kutoka kwa kakangu. Ehe, niambie.
Natumai utakipenda kwa sababu nauona moyo wako dadangu kipenzi. Kelly ni mwanaume sahihi sana ambaye inatakiwa akuoe.
Kelly? Kaka, hivi unajua nakuheshimu sana kaka, eh? Naomba nikwambie kitu kimoja. Kelly sio chaguo la moyo wangu.
Na siko tayari kuolewa na Kelly kaka. Yaani laiti ningejua umekuja kuongelea habari za Kelly, hata nisingekuja kusikiliza kakangu. Simpendi Kelly.
Lakini unaweza ukalifikiria hili. Nina maana nzuri sana kukwambia hivyo.
Kaka, kwanza naomba utambue kitu kimoja. Huyo Kelly namheshimu kwa sababu ya kwako tu. Yaani sijai kumpenda huyo kaka. Na sitaka nimpende. Na kingine tu niseme, namchukia.
Ngoja nikwambie. Utake usitake, Kelly ni mtu sahihi ambaye anatakiwa akuoe wewe. Nitaongea na baba, pia nitaongea na mama. Ala. Ala.
Komoni.
Dadu.
Kelly, nilikuwa nakuja nyumbani kwako, lakini ni vyema tumekutana hapa. Najua unipendi, unihitaji, najua umechoka, una njaa, lakini nimekuletea chakula cha asili, pia na imani unakipenda. Nilikuwa naomba ukipokee.
Asante. Sijui umejua kama nilikuwa nina njaa. Na kwa nakipenda sana hiki chakula. Asante sana.
Mpambanaji siku zote, ili uweze kushinda, inahitaji nia ya dhati na sio maneno mengi.
Una maana gani kusema hivyo?
Hapana, sikuwa na maana yoyote, ilikuwa ni nafasi tu ya kuzungumza na wewe.
Hivi ni kwa nini Alex ameamua kuniambia maneno kama yale? Alikuwa anamaanisha nini sasa? Na kwa nini aniambie mimi? Sijui hata inamaanisha nini hii. Oh, ga. Oh, ga. Licha ya haya yote bado sitoacha kupambana. Sasa huu ndo muda sahihi wa kuanza kufanya kwa vitendo sasa, sio kwa maneno tena.
Komoni.
Dadu, unaweza ukasimama. Kelly, nashukuru kwanza nimekutana na wewe hapa, maana nilikuwa nakufuata wewe. Nisikilize. Ni mara ngapi nilikuonya kuhusu mimi? Nini kinakufanya uende kwa kakangu ukamwambia sijui unanipenda? Haujanisikia, si ndivyo? Sasa nisikilize Kelly. Hizi taarifa zitafika kwa mfalme. Wewe si unamtaka binti wa mfalme? Itabidi upewe adhabu. Muone kwanza.
Salome, hivi mnajua nyie mna nafasi kubwa sana ya kuweza kumshawishi binti mfalme akafanya chochote kitu hapa kijijini?
Dadiana, unamaanisha nini kuongea hivyo?
Salome, nyie mpo karibu na binti mfalme muda mwingi sana, na matatizo ya hapa kijijini mnayaona kabisa, lakini wenzangu naona kama mmelizika. Yaani nikana kwamba hamuoni kama hapa kijijini tuna matatizo ya design gani. Nikana kwamba hamuoni hapa kijijini kuna ukame mkubwa wa kuweza kumpigia magoti mtoto wa mfalme na kuweza kumlilia. Pengine akaongea hata na wazazi wake tukajua jinsi gani ya kuweza kutusaidia. Lakini naona wenzangu mmekaa tu, wala hata hamuwazi na wala hamkumbuki kwamba kijiji chetu kina ukame mkubwa. Ila ningelikuwa ni mimi niko kwa binti mfalme, ningekuwa mimi ndo mlinzi wa binti mfalme, niko karibu na binti mfalme, ningeweza kufanya jambo kuhusiana na ukame ambao uko hapa kijijini. Tena ningemshawishi kwa nafasi kubwa sana aweze kuangalia jinsi gani wanakijiji wake tunahangaika. Lakini mmekaa tu ndugu zangu. Au nyie hampati shida hizi? Au wazazi wenu hawapati shida hapa kijijini?
Dadiana, unavyoongea upo sahihi. Hayo yote unayozungumza, binti mfalme taarifa anazo.
Aha. Sasa kama anazipata hizi taarifa na amekaa kimya, ina maana amelizika na sisi wanakijiji wake tunavyopata shida. Sasa naomba ukamfikishie hizi taarifa kwamba wanakijiji wote tutaenda kufanya makusanyiko ya kudai haki za msingi za kijiji chetu, na wala hatutamuogopa mtu yoyote.
Sikiliza nikwambie, siwezi kumfikishia binti mfalme hizo taarifa, na siwezi kwenda kumtia wasiwasi binti mfalme. Yaani mimi ninayemlinda nikamtia wasiwasi roho iwe juu juu. Sikiliza Dadiana, nakuheshimu sana, lakini kwenye hili utanisamehe.
Tayari wameshalizika na kumlinda binti mfalme. Wamesahau kabisa kama wao ni wanakijiji wa kawaida kabisa. Kazi zitaisha.
Komoni.
Dadu. Bigaeli, wewe ni mwanamke mwenye busara sana, na nimekufuatilia pia, ni mwanamke ambaye ni mwaminifu muno. Napenda, unanifurahisha sana. Inaonekana kwenye historia ya familia yako hakuna ambaye aliwahi kuwa mwongo. Nyie wote ni wasema kweli. Nafurahi sana. Na kuna kitu nataka nikuulize.
Kwa sababu uko jirani sana na mama yangu. Najua kila kitu ambacho huwa kinaendelea wewe unakifahamu. Naomba uniambie kipi ambacho kinaendelea kati ya mama yangu na Gumbwa?
Mwanamfalme, hakuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Gumbwa na Malkia, na ninakuapia mbele ya miungu ya kijiji chetu cha Itumbi, hakuna ambacho kinaendelea.
Hakuna kinachoendelea, lakini vipo vinavyofanyika, si ndio?
Mwanamfalme, hakuna kitu ambacho kinafanyika kati ya Gumbwa na Malkia, lakini Gumbwa ni mtu ambaye ananitaka mimi, na muda mwingi ambao naenda kuonana na Gumbwa huwa anakuwa na Malkia, hivyo watu wanachukua kama sababu ya kusema kuwa Malkia ana mahusiano na Gumbwa, lakini si kweli.
Gumbwa kumbe anasumbukia kukupata wewe. Ala, ala, hilo ni jambo jema kama anapambana kwa ajili ya kupata mwanamke sahihi. Naona hiyo ni sawa. Na nitahakikisha kila kitu kinakwenda vizuri.
Komoni. Dadu.
Odi, odi, odi. Komoni.
Dadu. Vipi? Mbona usiku sana? Kuna tatizo?
Tiger, nimetoroka nimekufuata wewe. Kuna kitu nataka nikuombe.
Jambo gani hilo?
Nilikuwa naomba uachane na Mage. Mimi nakupenda Tiger. Nakuhitaji Tiger. Nina uwezo wa kufanya chochote kile. Nina uwezo wa kupika, nina uwezo wa kukufulia nguo, nina uwezo wa kukuhudumia. Nakuhitaji Tiger. Ndini hamu Tiger.
Eti unaweza ukanihudumia, unaweza ukapika. Ndini ya Tiger. Abigail, nishakwambia sikupendi. Ngoja. Wewe. Wewe.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.